So siku chache zilizopita Diamond Platnumz ameonyesha dunia kwa mara nyingine tena maajabu makubwa kabisa ambayo amefanya South Africa kwenye show ya Jason Derulo ambayo iliandaliwa na DStv, na Jason alimwalika Diamond ili waende watumbuize wimbo wa Koma Sava, lakini Diamond hakuishia tu kufanya kama mwaliko, ameifanya ile show kama yake. Ilikuwa na energy ya hatari sana. Wa South Africa wengi pia wameisifia. Nilikuwa napitia kwenye baadhi ya peji za kwao ambao wamepost hii show, wengi sana wameonyesha kufurahishwa na kile ambacho Diamond Platnumz, Jason Derulo pamoja na Shley na wengine wote ambao wameshirikishwa kwenye Koma Sava walikifanya. Lakini baada ya hapo Diamond akamfanyia surprise pia Jason, kwa sababu siku ambapo Jason anatumbuiza ama anafanya hii show ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya siku yake kuzaliwa. Kwa Diamond akamfanyia surprise pale akiwa backstage kumwonyesha watu wakamwimbia na vitu kama hivyo. Ilikuwa noma sana. Nafikiri ukiwa unaangalia zile videos zinakupatia picha kwamba chemistry ambayo inaonekana sasa hivi kati ya wasanii hawa wa Marekani na wasanii wa Afrika ni kubwa sana, na unaona kabisa jamaa wanahitaji hii nguvu ya wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika kama Diamond Platnumz ili kuweza kupenya ama kuendelea kufanya vizuri hapa Afrika. So Diamond amefanya hayo, lakini pia alikutana na Busta Rhymes kwenye hii show. Hizo video zimesambaa sana mtandaoni, uliona namna ambavyo Busta anamsalimia Diamond kwa heshima, ilikuwa noma kabisa. So tuko hapa kuzungumza kuhusiana na hayo na mengine mengi sana ambayo yametokea weekend hii yakimhusu Diamond Platnumz. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald, lakini pia Jacob Medek Zedek, German Gentleman,
Gen man. Yeah. Obvious, man.
Mzimu.
Koma Sava.
Yeah, muone mwenye akili.
Muhuni.
Ni muhuni mwenye akili.
Yeah.
Okay, kwa nini unajiita muhuni mwenye akili?
Always I'm a gangster with the conscious, man.
Wewe unajua na gangster.
How you feel? Yeah, man. Yesu Kristo ndio iko hivyo, man.
You the real G, huh?
I'm a real G, man. I'm a typical gangster, man.
Inakuwaje? Mko vizuri?
Mungu yu hai, yeah.
Wiki inaendaje? Pilika pilika najua crazy, eh?
Always, yeah.
Okay.
Na wiki imeanza na matukio mengi. Wiki imeanza na matukio mengi sana.
Hivi waga mnagundua pia kadri mwisho mwa mwaka ambavyo ukiwa unakaribia mwishoni mwa mwaka matukio yanakuwa ni mengi sana. Yaani ndani nje ya kiburudani.
Yeah.
So lazima ubize uwe wenyewe, yeah.
Of course. Nafikiri watu wanakuwa wanapambana kila mtu afunge mwaka kitofauti.
Yeah, man. Yaani kwa sasa hivi utazungumzia shows, utazungumzia street, everything.
Umeelewa? Yeah.
Yaani ni yeah, man.
Bata, kuna wengine ambao wamejichanga kutoka Januari hadi kufikia Disemba, wanakwenda kwenye mbuga ya wanyama.
Watu wanaanza kusherehekea sikukuu toka Oktoba.
Alafu tufanye kitu kimoja. Inawezekana hata Disemba hapo kama sisi kama ofisi tukaamua kwenda Serengeti labda Mikumi, tukapiga bonge,
Alafu tukaenda kupiga pale recap Serengeti.
Inawezekana.
inawezekana.
Yeah.
Yaani mimi nimeulizia hakuna gharama kubwa.
Mimi nilikuwa napiga mahesabu, nilikuwa nataka niwapeleke Morogoro. Lakini nawaza Morogoro kuna nini pale? Yaani nataka niwachukue hapo tuende Morogoro, eh?
Watu kuamini eh. Mikumi.
Mikumi National Park.
Mikumi.
Yeah.
Ah, tunataka tufanye kitu cha kipekee.
Kwa nini Morogoro?
Kuna mae fulani hivi tunataka tukakae kule.
Mimi nafikiri ona Chris, mimi nafikiri tufanye kitu serious.
Yeah. Yeah.
Sisi kama team ya Recap tukaamua Disemba tukasafiri kwenda labda hata kama ni Ruaha, Tarangire,
Yeah. Ruaha.
Yeah.
ni Serengeti, popote pale tukapiga show pale kwa ajili ya watu wetu. Na inawezekana kabisa.
Nafikiri unachosema ni kubwa sana kwa sababu mimi nishapokea mialiko pia, watu wengi pia wakitaka tuende kwenye baadhi, kwa mfano Mikumi pia kuna moja ya guide alinialika akasema like you guys mnaweza mkaja.
Yeah.
Serengeti pia Naili, shout out to you kwa sababu ni mshikaji wetu, so nafikiri tukienda tatuhost vizuri, so tunaweza tukafikiria mwisho wa mwaka tukafanya kubwa kuliko.
Yeah. So unajua mwisho wa mwaka inaweza isiwe ikawa mbali hata
Na kwa habari njema, yani hii safari inawezekana sisi hapa tusitoe hata 100.
Of course, yeah.
yeah.
Umeona? Yani kuna watu tu wanapenda bwana
Wanapenda ninachokifanya.
Waka show some love, yeah.
Jacob, Esco, Chris bwana hiyo hapo. Chukueni harakati mkafanya harakati Serengeti.
Yeah.
So we are ready kwa hilo.
So nafikiri tutaplan hiyo kitu. Yeah, yes, tutaplan hiyo kitu.
Yeah, Serengeti.
Mwisho wa mwaka Serengeti kama ni Mikumi, Tarangire, anywhere. Alafu tunaenda kupiga recap. Tunaenda kuzungumza mambo ya kina Diamond Platnumz
Piga show kule.
Yeah.
tukiwa mbugani.
Tunaona Simba.
Yes. Tunakutana na Simba wenyewe.
Simba wanyama kabisa.
Si ndio? So show ya Diamond South Africa ambayo iliandaliwa na DStv.
Yeah.
Watu wameongea mengi sana kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho Diamond alikifanya. Nyinyi sijajua mlionaje, kwa sababu tushazungumza sana, lakini walau kwenye recap pia tugusie kabla tujaenda kwenye mambo mengine ambayo yanamhusu Diamond iliyotokea wiki hii.
Unajua mimi kwa upande wangu naweza nikasema Amapiano ilitumbuizwa kwa wenye Amapiano yao.
Yeah.
Unajua sijui kama kuna msanii mwingine kutokea nchini Tanzania ama East Africa ambaye anafanya mahadhi ya kimuziki ambaye amepata nafasi kama hiyo kubwa. Lichokuwa ilikuwa ni tamasha la Jason Derulo and ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa wasanii wawili kutumbuiza kwa pamoja. So naweza kusema kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Hawa jamaa ilikuwa ni topic tangu kuanza kuelekea kutumbuiza kwa kazi husika mpaka siku yenyewe na hata kumaliza kwake. Hasa kwa kuwajumuisha pia wasanii kutokea pale pale South Africa kwenye kazi husika. Mimi tangu mwanzo nilikuwa namfuatilia Jason Derulo tangu ashirikishwe hii kazi. Kuna matamasha ambayo alikuwa akiyafanya nje ya Marekani.
Hii ni kazi ambayo alikuwa anaipa push sana. Kuna muda ulikuwa unaona akifanya rehearsal, unaona anaitumbuiza, vitu ambavyo kwa miaka zamani msanii wa Marekani kumshirikisha kwenye kazi yako, kuona anaitumia mpaka kwenye tour ama matamasha yake husika tu maeneo mbalimbali, ilikuwa ni ngumu sana. Utamlipa maybe atashiriki kwenye kazi yako, atatokea kwenye music video, and sometimes waga walikuwa watokei, sio kwa unaona namna umuhimu, lakini siku hizi kuna mabadiliko makubwa sana kutokana kwamba tayari kuna impact kwenye muziki wa Afrika.
Yeah.
So Jason Derulo alikuwa anaitumbuiza hii kazi na hata mashabiki katika mazingira husika walikuwa na vibe kuionyesha kwamba ukubwa wa kazi, lakini pia kile ambacho kimefanyika kwa wasanii wawili sio kwamba wamebahatisha, yani ni chemistry tamu ambayo tayari imekwisha kutengenezwa. So nilichokuwa natamani kukishuhudia ilikuwa ile ni kwa mara ya kwanza kuona wawili hawa sasa kila mmoja na vibe lake wakijoin, kitu gani ambacho kinatokea, na ndicho ambacho niweza kukipata. So ilikuwa ni energetic performance kwa wasanii wawili, dancers na kile kitu ambacho waliweza kudeliver, nilienjoy pakubwa sana.
Yeah.
Amesema kwamba Amapiano imepigwa kwenye wenye mapiano
Imepelekwa kwenye wenye Amapiano yao.
Yeah.
yao na imefanywa kwa ukubwa sana. Mimi nilisema before kwamba Jason ni shabiki wa hii ngoma tangu siku ya kwanza. Umeona ngoma aliipenda, wametoa remix hapo na tunashuhudia kama alivyosema Jacob akiperform kwenye baadhi ya show zake.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimefanyika SA pale ni mwendelezo wa kile ambacho walikianzisha, lakini kiukweli unajua tunasemaga biashara ya muziki, tuseme wasanii wa hapa nyumbani kupata nafasi nchi kama South Africa ni kugumu sana, unaelewa.
South Africa, yeah. Sana.
So pengine kupitia hata show kama hizi ambazo pengine Diamond ameperform kwenye jukwaa lile pale akiwa na Jason, inatupa pia mwanga wa kupata biashara kule, kupata mashabiki wengi pia kule, kwa sababu ni nchi ambayo wao wanaamini katika wasanii wao. Msanii wa huku kwenda pale kupata nafasi ni ngumu sana. Kuna wakati kidogo Louis na ile ngoma ya kuna Musa Keys, Mapopo sijui Selema.
Yeah. No, ilikuwa inaitwa Selema, yes.
Selema, Selema ilikuwa ni ngoma kubwa sana pale.
Yeah.
Ni Mtanzania pia alikuwepo katika ngoma ile. Kwa hiyo Diamond kupiga show pale, show kubwa kabisa, ni faida kwake, lakini pia inaonyesha jinsi gani ile bondi yake na Jason inaendelea kuleta matunda kwenye kazi yao. So ni faida pia kwao.
Yeah. Nafikiri Koma Sava pia imekuwa na impact kubwa. Unajua hii ndio ngoma ambayo unaweza kusema imefungua vitu vingi sana kwa Diamond kimataifa. Ninaposema kimataifa, hata ukifanya show Nigeria ni kimataifa, lakini kimataifa ya Diamond ninayozungumzia, unajua yeye ashavuka Afrika.
Yeah.
Afrika ameshajaza nchi nyingi sana. Tunachozungumzia hapa ni kutoka nje ya Afrika sasa. Nafikiri impact imeanza kuonekana. Na mfano mzuri sasa hivi, unajua unavyofanya vizuri mpaka nje ya bara lako, ndani pia kama kuna watu walikuwa hawakurespect, heshima inakuja.
Heshima inakuja.
Yeah.
Nimeona hicho kitu kwenye Big Brother bwana Nigeria, Big Brother Niger, yeah, ya msimu huu season 9.
Nimeiona hiyo hata
Wamecheza Koma Sava.
wanacheza hiyo ngoma, yeah.
Ile ngoma imeenda.
Imeenda sana. Sasa wale jamaa wa Nigeria wamekuwa binafsi. Waga hata kwenye ile Big Brother mule wana activities nyingi, lakini watu wakiwa wanaendelea mle ndani na maisha, kuna nyimbo nyingi huwa zinachezwa, ila huwa 100% ni ngoma zao tu.
Wanapiga kazi zao, ngoma za ndani, yeah.
Hawapigi ngoma za msanii kutoka nchi nyingine. Yaani ukiona wamepiga labda ni kidogo Marekani ama kidogo ni wimbo fulani ambao pengine wanafanya vizuri kwa kipindi hicho, so wataupa shavu.
Yeah.
Lakini kama sio hivyo mzee, ni ngoma za Nigeria tupu.
Nigeria tu.
Lakini Koma Sava imechezwa hapo.
Ni tusu.
Yeah, so nafikiri ni message kwamba Diamond imefika point kwamba hata kama ulikuwa ukubali, itabidi ukubali tu. Yaani there is no way, kwa sababu utasema unashindana na kitu ambacho tayari kimeshakuwa kikubwa.
Yeah.
Watu labda wanapenda ngoma, ni ngoma ambayo inasikika maeneo mengi. So nafikiri ni ushindi mkubwa sana ambao Diamond ameupata kupitia Koma Sava, na yanaonekana haya hapa kwenye hizi kazi, I mean, haya tunayoona sasa hivi Big Brother, lakini pia South Africa na maeneo mengine ambako tayari
Yeah. Kuna player wale wa timu gani ya EPL?
Elanga wa Nottingham Forest.
Yeah.
Jamaa ni shabiki wa Koma Sava yule.
Yes. Koma Sava, yes. Alafu nimeona kuna video moja akawa anamuongelesha jamaa Kiswahili. Kakutana sijui na mtu njiani, anambia jambo jambo.
Na jamani shabiki mkubwa sana wa Koma Sava.
Akawa anamuimbisha Koma Sava.
Yeah.
Yeah. Lakini pia hata akishinda ile game wamecheza na Liver,
Yeah.
Yeah, namna ya ushangiliaji,
walishangilia kwa hiyo style
Sasa
yeah.
ya Koma Sava.
faida kubwa ambayo naiona kabisa anaweza akipata Simba kupitia Koma Sava. Hii timu sasa hivi iko vizuri sana unajua.
Nottingham.
Yaani imeanza vizuri ligi na haijapoteza mchezo hata mmoja, haijapoteza.
Yeah.
So what if ikiendelea kufanya vizuri alafu Mwamba akawa anafunga kwenye game nyingi? Kwa sababu ndio itakuwa ni mfumo wake kushangilia.
Style ya kushangilia msimu hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa kama akiendelea kufunga kwenye kila mchezo, nafasi kubwa sana ya ile Koma Sava kuendelea kuvuma
Imeendelea kupaishwa.
Yeah.
EPL.
Yeah.
Mimi kitu kingine ambacho nimevutiwa na Diamond ni namna ambavyo ameweza kuipa gap. Unafahamu kwa sasa hivi ametangaza kuna kazi mpya inakuja, lakini angalia interview ya kazi ambayo Komasava Remix imetoka mpaka sasa hivi, ni kwamba ameipa muda kuweza kutembea pakubwa sana. So ninachojiuliza kwa sasa hivi ni kazi walionao kuja kuhakikisha kazi ambayo anaitoa iwe na mileage kubwa zaidi ya hii ama atafikia viwango kama hivi. Na hisi kwa sasa hivi tayari amekwisha kujiona ni wapi ambapo yupo, watu wanamzingatia kwa namna gani. Je, atakuja na kazi ambazo zitalenga soko la ndani ama ni atazidi kukimbiza?
Yeah.
So ni yeye mwenyewe sasa kuchagua tunasema kukabidhi mic ama kutupa mic.
Yeah. By the way, mashabiki nitakiwa waelewe tunaifanya hii show, inawezekana wakaja kuiona wakati wimbo wa Diamond umeshatoka. Kwa sababu leo tunazungumza Diamond ndio siku kwamba ametangaza kutoa wimbo.
Yeah.
So kuna changamoto kidogo imetokea YouTube na nafikiri kwa baadhi ya watu wanaofuatilia utaona hata kumekuwa kuna upandishaji wa story umekuwa upo
Yeah.
Taratibu.
taratibu taratibu. Kwa hiyo nafikiri pengine recap hii unaweza kuja kuiona wakati ambapo tayari
Ngoma
Kazi imeshatoka
kazi mpya imeshatoka.
ameshatoka.
So watu wasije anza zaidi na nini.
tayari.
Nadhani tuelewane, tuwekane sawa hapo.
Oh yeah.
So Diamond amerejea kutoka South Africa. Na alivyorudi jamaa straight Songea ambako Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara huko ya kikazi.
Yeah, ipo kule kama nafikiri siku 6 hivi.
Ilikuwa ni tukio la nini lile? Masuala ya tamaduni.
Utamaduni wakenda maeneo wale machifu wa zamani wale
Utamaduni, yes.
Yeah.
kina Kinjikitile Ngwale sijui nini, ametembelea pia zile yale
Makaburi yale wapiganaji wa zamani wa vita vya Majimaji.
Maji maji na nini,
makumbusho nini yale ya kule.
Yeah. So Diamond, this dude hapumziki.
Hatari.
Unakumbuka kipindi fulani tukawa tunasema kwamba nafikiri ile trip ya Kigoma.
Yeah.
Nafikiri ndio ile tume experience sisi, tumemwona live jamaa maisha anayoishi, busy ambao anakuwa nao, mbali na kufanikiwa, lakini jamaa hajawahi kurelax kabisa.
Yeah.
Piga sana kazi.
Ingekuwa ni mtu mwingine akatoka South Africa angesema nipumzike bwana, nikalale, nimechoka.
Kalale bwana, show, amepiga show.
Lakini katoka kule straight Songea.
Yeah.
Songea ametua Dar.
Da.
Na Dar kuna baada ya kufika kuna video yake moja ambayo anamuonyesha akiwa anakula zake mishkaki, chips na nini.
Shikake.
Afu anarudi nyumbani, nyumbani anapokelewa na mamake Mama Dangote. Kitu ambacho kimewafurahisha wengi ni Mama Dangote namna ambavyo anailinda brand ya mwanae. Mama Dangote wakati yuko pale sebleni, hii video nadhani unaitazama hapo, alikuwa anakunywa maji.
Yeah.
Chupa ya maji iko pembeni. Nafikiri ni moja ya brand kubwa ambazo zinauza maji hapa Tanzania. Lakini baada ya kuona Diamond anakuja tena anarekodiwa, kaisukumiza ile chupa ikaingia kwenye uvungu wa kochi.
Chap, yeah.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba hakuna kitu cha bure. Kwa sababu ile video anaamini itakuwa kubwa, itaenda mbali kwa sababu ni Diamond.
Yeah.
So haiwezekani tangazo ama chupa yenye brand ambayo hawafanyi nayo kazi ikaonekana wakati hajalipia kitu. Nafikiri inawapeni message gani nyinyi mkiona?
Unajua siku zote ukiwa na jina kubwa, brand kubwa, una ushawishi kwenye jamii. Ni vitu vingi sana ambavyo unabidi ujitazamie ama uwe na uangalifu hasa pale ambapo unaijua biashara.
Yeah.
Diamond Platnumz tunafahamu tayari amekwisha kufanya kazi na makampuni makubwa, vinywaji, mitandao ya simu, vilevi, si ndio? Na mengineo. And mama yake nahisi kukaa na Diamond Platnumz anaifahamu jinsi ambavyo brand, namna gani ambavyo unapaswa kuizingatia sasa inapokuja swala la kibiashara, si ndio?
Yeah.
Kwangu mimi sijashtushwa sana, lakini ambacho nimeweza kukipenda ni namna ambavyo yani kwamba hata watu wa karibu wa Diamond Platnumz wanajua thamani ya mtu wao, namna gani ambavyo anapaswa kuzingatiwa hasa pale ambapo inakuja katika promotion la bidhaa. Unafahamu, mimi huwa nashangaa sana tu kumuona msanii ana jina kubwa anafanya music video, amevalia t-shirt ambayo labda ina maneno fulani ambayo ni brand ya kampuni fulani ambayo unasema kabisa huyu mbona kama ana promote hii kitu, ajui kama yeye anajalipwa au labda anaona ni ufahari kuvaa kitu ambacho kina brand ama ni chapa ya kampuni kubwa, vitu ambavyo watu wengi sana wanakuwaga hawavizingatii.
Na hajalipwa.
So nimeweza kupenda hii kitu kwamba hata cycle ya Diamond Platnumz inazingatia mtu ambaye wako naye na kwenye sekta ya kibiashara sana, hasa kwenye masuala ya branding.
Yeah.
Yeah, mimi niliona Simba ameweka hii video Insta story, akaandika mama hataki promo hata ya maji kama mwanae sijalipo ubalozi.
Umeona eh?
Umeona kwamba bi mkubwa hata ile promo ya maji hataki kutoa.
Yeah.
Unajua kama mwanae hajapewa nini pesa ya ubalozi. Unajua kama umefuatilia vizuri, Mama Dangote ama Bi Sandra anajua mwanae ametoka wapi.
Yeah.
Mafanikio ya Diamond kwa asilimia kubwa mama yake yupo. Historia yao anasema bi mkubwa kuna wakati ilikuwa anauza paka nanio cheni zile.
Yeah.
Umeona anauza hela anampa mtoto wake aende studio kurekodi. Kwa hiyo ile misoto
Yaani Diamond alikuwa anauza chain za mamake.
mama yake
Yeah, yeah.
No.
anauza cheni akauze ili kurekodi, umeone.
Diamond alikuwa anaiba chain za mamake, akauza ile aende kurekodi. Yeah.
Na bi mkubwa alikuwa akimsupport sana mtoto wake kwenye kila hatua. Kwa hiyo anafahamu Diamond ametoka wapi, ile misoto, mihangaiko ya hapa na pale, maisha magumu ambayo amepitia muda mrefu. Kwa hiyo leo amefanikiwa, anaelewa thamani ya msanii, thamani ya mtoto wake ni ipi. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni rahisi pia kuwa makini kwenye mambo kama hayo. Ameona anaingia Nasibu ndani pale, chupa ipo, kama angeiacha ni rahisi sana kwa kampuni ile kufaidika.
Yeah.
Na simple sana.
Kuna watu unajua, unafahamu kuna kile kipande cha video kiliwahi kusambaa, Diamond alikuwa anaenda kwenye show ya ilikuwa ni Yanga Day sijui, kavaa kikaptula fulani anatembea kama anayumba hivi.
Na miwani yule.
Unafahamu akaama katoka kwenye gari moja akapanda kwenye gari jingine.
Watu wakasema kalewa.
Ehe, baada ya siku tatu akasema vile vikaptula Kariakoo vimeisha, yani vimeuzika.
Vimeisha.
Unaona nguvu ya jamaa.
Alivaa na ile miwani ya nani ile.
Yeah.
Miwani fulani hivi.
Ehe, unaona pia zilivyoanza kutembea zile nani. Unaona huo ushawishi. Kuna watu ambao wanavutiwa namna ambavyo unajua wewe unaweza kuwa na nguvu ya kimuziki, lakini kuna watu ambao wanafuatilia mpaka lifestyle yako. Yaani kitendo cha mtu akikuona anatumia kitu fulani anasema, "Oh, hii kumbe anatumia nani kama hii."
Kila kitu mzee.
Mpaka yeye anatumia hivi, yes.
So unashangaa sokoni vitu vinaanza kukimbiza na nini. You never know.
Yaani mfano mzuri ambao uko hai, aliingia pale na mishikaki miwili na chips chache, bila shaka amenunua tu labda barabarani.
Yeah.
Kama pengine angemtaja aliyemuuzia ile mishikaki, au pengine watu wangejua nani kamuuzia Simba mishikaki, yule mwamba angeuza sana.
Yeah.
Sure.
Oh.
Unajua kitu kingine, mimi napata message ya kwamba inawezekana hata Diamond brand yake imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu amezungukwa na watu ambao wako makini sana.
Yeah.
Hasa Mama Dangote yeye sio professional yake kwenye masuala ya brand, lakini imagine akili yake imeweza kuchaji haraka sana kwa sababu angejisahau ile, unajua kuna ile furaha ya kumuona mtoto hajamuona kwa siku kadhaa, yupo nyumbani, anarudi, huwezi ukazingatia masuala tena ya kutupa chupa pembeni kwa sababu ya kulinda brand.
Imechuna ikajichuncha. Yeah.
Lakini imagine ameweza kukumbuka hiyo, nafikiri inakupatia message ya kwamba amezungukwa na watu makini sana Diamond Platnumz. Na ndio maana brand iko pale, na hii ni message ya kwamba pia huwezi ukaona brand yake ikitetereka, sio leo wala kesho.
Yeah. Wala kesho.
Yaani mpaka amefika pale na kuongeza thamani ambayo anayo, ni mchango wa watu pia ambao wanamzunguka, kwa sababu yeye unajua ni binadamu, hawezi kufanya kila kitu. Kama vile ametoka zake amechoka, hawezi kuzingatia vitu vyote vile.
Sure.
Pale hakuna meneja kwamba sio salamu yuko pale kuangalia hiki sio sawa, lakini familia nayo inajua majukumu kwamba hiki sio sawa, hiki ni sawa.
Najua majukumu.
So I think ni kitu poa sana kuona kwamba Diamond ana watu wa namna hii. Huyu ni mzazi, lakini pia naamini hata wanafamilia wengine wamemzunguka ambao wanailinda sana thamani yake.
Yaani kwa alipofikia Diamond ni rahisi sana kumpa utajiri mtu mwingine.
Simple.
Yaani akiamua labda leo ni mtu fulani nimpe utajiri au nimpe pesa kwenye biashara yake, ni dakika sifuri tu. Promo tu bwana, hivi na hivi na hivi na hivi, watu wanakufanyaje, wanakufuata, unauza sana.
Yeah.
Yeah.
Unauza sana.
So kwa hiko ambacho anacho, nguvu yake ya ushawishi, ndio maana pia imekuwa ni ngumu hata kwa watu wa karibu kutoa promo za bure.
Kutoa promo za bure.
Umeona? Akasema pale chupa iache ile, ingekuwa ni rahisi sana. Yaani ingekuwa ni promo kubwa sana kwenye kampuni. Baadaye wangejua, sisi tumetoa boko hapa.
Yeah.
Umeona hapa tumetoa boko.
Yeah.
Kwani uache chupa ile?
Yeah. Nakumbuka nishawahi kuona kwenye moja ya interview, nafikiri Diamond alikuwa anazungumza akasema kwamba kuna kipindi ulitaja kuhusiana na yeye video yake akiwa anakula mishikaki. Kuna kipindi alikipita Kariakoo. So anasema wakawa wanapita sehemu kama kuna mishikaki inachomwa mida ya jioni. Diamond akawa anatamani sana ashuke anunue mishikaki. Lakini kila akifikiria nikishuka hapa mzee itakuwa tena
Itakuwa vurugu tena.
Vurugu yes.
vurugu na watu wakishaimaki gari tena ndo wapata pitika hapa. So nafikiri ukiona ile video, unajua kuna watu wanaweza kuwa na imagine labda jamaa kuna vitu fulani hali, kuna maisha fulani anaishi ambayo labda tofauti na watu wengine wanavyoishi.
Yeah.
Lakini ni maisha yale yale na ni mtu ambaye anakula vitu vile vile ambavyo watu wengi pia wanavila. So naamini hata mishikaki ya kushuka mwenyewe kununua labda aliagizwa maybe Onesimo akachukua mishikaki.
Ile tuko Onesmo yule. Onesmo! Kuchukulia hapo, huyo ni Onesmo kaagizwa.
Lete mishikaki. Lakini unaonaje mapenzi ambayo Diamond anayo kwa mama yake? Angalia alivyoingia na ile mishikaki. Akala akamwachia mama yake pia aendelee kula.
Wale.
Unaelewa? Yaani nafikiri kuna upendo fulani ambao unaonekana kati ya Diamond na mama yake. Ni kitu ambacho kina inspire sana kiukweli.
Yes, wanasema kwamba mtoto wa kiume rafiki yake ni mama yake na mtoto wa kike wake
Yeah.
Rafiki yake ni babake.
ni baba yake.
Baba.
So ukiacha hiyo situation, lakini pia jinsi ambavyo kama watu wanasema story yao, jinsi ambavyo bi mkubwa amepambana na Diamond tangu hana kitu mpaka kafanikiwa. Wakati kipindi kile Simba anachukua matuzo kule, watu wanampokea airport, mama alikuwepo pale airport, unajua zile.
Yeah.
So ni mtu ambaye amekuwa akimpigania sana mtoto wake kwenye kila kitu.
Mwanae.
Na wanasema wewe fanya vyote kutaka kumuuzi jamaa, basi mguse bi mkubwa wake. Yaani hapo hata kuelewa.
Yeah.
Yaani ukimgusa bi mkubwa wake hata kuelewa. Kwa hiyo
Unajua mimi kitu kingine ambacho nimejifunza kwa Diamond Platnumz ni namna ambavyo hajaruhusu umaarufu uweze kuathiri mpaka maisha yake ya kawaida. Unajua unaweza kuwa na jina kubwa, fan base yako na ushawishi kwenye kila engo, lakini inapokuja swala la jamii ambayo inakuzunguka, yani tuseme wewe upo ndani, Hivyo ni vitu vyote ambavyo inabidi uviweke kando. So ili uweze kuwa na good relation na kwenye cycle yako, hii ni kitu ambacho pia unapaswa kukizingatia. Ndicho kitu ambacho nimekuwa nikikiona hasa karibu na mzazi na hata watu wengine ambao wamekuwa wakimzunguka wa karibu ambao yuko nao maybe 24/7 na nini. And ukizungumzia love kwa mamake ni kitu ambacho tumekwisha kukishuhudia kwa muda mrefu sana. Lakini nahisi pia inaweza ikawa ni funzo kwa watu wengine kwa namna ambavyo unajua saa kila mmoja na mapenzi na mzazi, lakini kuna kupitia watu maarufu kuna namna ambavyo pia wanatu inspire like yani tazama kule ambako wametoka na sasa hivi wako pamoja kwenye engo ambao kila mmoja anafaidi matunda yani. Huyu alivuja jasho kumsaidia mtoto na sasa hivi naye anakula jasho la mtoto wake na nini. Simple.
That's it bana. Bwana, kama una lolote la kusema na wewe pia unaweza ukachangia hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye matukio yote ya Diamond ambayo yametokea siku hizi za karibuni hapa hapa, kianzia South Africa kwenye show ile ya DStv, lakini pia hizi ambazo tumezungumza hapa. Anything ambayo una feel kusema chini kwenye sehemu ya comment ndio uwanja wako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah, lakini pia wajiandae kuipata recap December.
Oh yes.
Mbugani.
Sasa mtasema nyie ni Serengeti twende, Tarangire, Mikumi ama wapi? Lakini Mikumi tunapita sana kila siku. Kwa mfano sisi tunaenda Mbeya tunapita sana.
Tutaenda Serengeti ama Serengeti.
Serengeti.
Yes, Serengeti.
Au Masai Mara.
Serengeti.
Au Masai Mara, Kenya.
Kenya, of course, hata Kenya pia inawezekana Masai Mara.
Masai Mara Kenya pia ni fresh.
Yeah.
Sure.
See you guys next time.